Ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kaniambia bana hela nyingi. Nikamwambia si unatafuta magoli. Tafute magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti Alwatan. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi? 50. Ikifika 15, kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi. Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile 5 unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi. Maana wenzetu tunawania nazo hizi hela kwenye hatua awali, na nyinyi mnaona. Maana Yanga tuna shughuli kubwa sasa hivi Champions League. Tucheze mechi yetu ishe, tuanze kuombea na wenzetu. Maana yetu ishe vizuri, tumshukuru Mungu, after tukae hapo hapo tuanze kuombea dua na wenzetu. Mungu ajalie na hawa. Zetu mmoja akachukua 6, mwingine akachukua 3. Yule wa Libya akachukua ngapi naye? Yule anaenda Libya akafunga ngapi? 2 sijui ngapi? Moja wa Libya. 2 kafunga 2. 2-1. Mwenzetu mmoja Chamazi hapo ndio Rabi nafsi yangu. Kwa tunawaombea dua na wenzetu, lakini kwenye swala la hela tumegundua kwenye hii hatua ya awali tunatakiwa tuchukue hela nyingi zaidi. Na ndio maana baada ya mechi ya kwanza pale Azam Complex nikawaomba radhi mashabiki wetu kwa ushindi finyu. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi, yani nyingi iwezekanavyo. Na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maana tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akikaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake, bana ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah. Kwa ni waombe sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii Young Africans, tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu kwanza tunakwenda kupeleka ujumbe wetu Afrika, lakini namba 2 tunakwenda kuwapa hamasa kubwa wachezaji wetu tuweze kunufaika na hamasa ya goli la mama. Viingilio kwenye mchezo huu ambao ni shilingi 5,000, PC ni shilingi 10,000, VIPA ni shilingi 30,000. Tickets zimeshaanza kuuzwa kwenye system, ziko tayari zimeshaanza kuuzwa. Sasa tuishi na yale mazoea ambayo tumezoea kwamba nitanunua ticket siku za mwisho, uje tena utupe shida ya kuingia uwanjani. Ticket tayari zipo. Na hivi ninavyozungumza na nyie wanayanga kuonyesha wana hamasa, hizi ticket za VIP A na B zimeshaanza kununuliwa kwa kasi. Maana yake watu wa VIP hawataki tena kusubiri. Na mimi niwatie moyo watu wa VIP B na VIP A, malizeni tiketi hizi mapema, tuwasukume na wenzetu wa VIP C na mzunguko tuzipitie kama upepo. Timu yetu ya Yanga Influencer ipo tayari, itapita kila mtaa, itapita kila kona kuhakikisha kila mwenye uhitaji wa tiketi anapata tiketi yake hapo hapo alipo. Kuna vituo ambavyo tutavitangaza na makao makuu tutauza tiketi, lakini tutakuwa tunapita kila eneo kuhakikisha tiketi zinapatikana. Tunayo timu kubwa kabisa hapa ya influencer wetu Young Africans.
ambao tunaweza kuwagawa Dar es Salaam yote hii wakauza tiketi. Lakini kwa wanachama ambao walipata kadhia kwenye mechi yetu ya wiki ya wananchi, ambao huwa wanasafiri kutoka mikoani wanakuja Dar es Salaam kwenye mechi, niwaombe sana sana sana, mechi hii ya ufunguzi wa CAF Champions League inatuhitaji Yanga wote, sio Yanga wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni muhimu sana na nyie kuja Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza, Tabora, kote ambako kuna mashabiki wa Young Africans, tunawaomba kwa wingi mje Benjamin Mkapa. Na nyie mnaokuja sasa, tunaomba kupitia idara yetu ya mashabiki na wanachama, fanyeni nao mawasiliano kuhusu idadi ya tiketi mnazohitaji ili waweze kuzibakisha. Tunao watu pale kina Kindoki, kina Jecha, kina Niko, fanyeni nao mawasiliano mapema ili muweze kureserve tiketi zenu. Msije Dar es Salaam siku ya Ijumaa unafika Dar es Salaam huna uhakika wa tiketi. Njoo Dar es Salaam ukiwa na uhakika wa tiketi kwamba tayari ninayo. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama Young Africans wanaotoka mikoani wawahi mapema kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Vital'O. Jambo la pili ni kuhusu hali ya timu yetu pale Avic Town. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna majeruhi yoyote kwenye kikosi chetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Unapokwenda kwenye michuano mikubwa kama hii, hatua zinazidi kusogea mbele. Jambo la kwanza la kumuomba Mwenyezi Mungu ni akuepushe na majeruhi kwenye kikosi chako. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, so far hakuna injury. Players wako fiti na wanaendelea na maandalizi yao vizuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Vital'O pale Benjamin Mkapa. Kwa nafasi hii nikaribishe maswali kama yapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kabla hatujafunga mkutano wetu wa siku ya leo. Karibuni sana. Karibu.
Asante, naitwa Kezina kutokea Kipando TV. Tumesha mlikuwa na utaratibu wa majina tunatoa kwa kuwapa wachezaji kupitia kwa Day na
Swali lake anauliza, msimu uliopita tulikuwa na ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kwelikweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day tutakuja kuwaambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na enjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu, hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba Sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Swali la pili, karibu.
Kama utakuwa umenipigia
Sawa sawa.
mmedecide kwenda kucheza Benjamin Mkapa na umesema kwamba nataka iwe ndio opening ceremony ya Champions League.
Yeah.
Kwa kutazama uwanja wa Azam Complex na Benjamin Mkapa, opening ceremony haina doubt kwamba itafanyika kwenye uwanja wa Kivumbi. Je, ni opening ceremony tu ama mnataka pia, mmeona kwamba Benjamin Mkapa inaweza kuwapa idadi kubwa ya magoli tofauti na kucheza pale katika dimba la Azam Complex?
Sasa hiyo ndio watu wanasema kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Hiyo sasa uwe na D mbili, uwe unaweza kufikiria mbali. Wazungu wanasema ni cross multiplication. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Hayo majuto hayo ndio yanafungwa kwenye mabano. Umeelewa vizuri eh? Swali lake mmelisikia bwana? Anasema kwamba Yanga mmechagua uwanja wa Mkapa mkafanye opening ceremony. Sawa, lakini mbona kama mmemtegesha mtego wa kumpiga mtu goli nyingi, mmechagua uwanja wenye nafasi? Ndio ninamwambia kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Yaani imeisha. Ukishakuwa na D mbili ndio unaelewa maana ya neno magazi juto. Mwisho siku na majuto. Hayo majuto ndio mwanzo yana mabano. Shule hiyo Isaya Dede. Ndugu yangu bwana, opening ceremony. Tunataka space. Unajua moja malalamiko ambayo tuliyapitia mechi iliyopita ni space ya mtu kama Boka kama angecheza Shadrack Boka. Yaani Boka anahitaji Azam Complex 3 ndio awe huru. Yaani Azam Complex mara 3 ndio awe huru Shadrack Boka. Yaani kama anaweza akaamua akimbie kule akapumzike labda kiwanja cha pili cha Azam Complex. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza mashabiki wetu. Lakini ukimwangalia Boka, Boka ukatoa Boko afu Boka kalipitia Boka. Hivi mnajua kwamba Shadrack Boka kwenye mechi huwa yeye staili yake anayokuja nayo mara nyingi anazungumza na viungo. Anavyowaambia kwamba weka pasi, viungo wanakuwa hawaamini kwa sababu anawaambia weka pasi kwenye eneo ambalo hamna mtu. Ile mechi ya Azam, Boka alimwambia Max weka pale, Max akainua macho haoni mtu. E bana, mbali ni mbali, akamwambia fata maelekezo yangu, weka mpira pale. Max alivyoweka ule mpira, Max akawa na wasiwasi mpira unataka kutoka. Sekunde kafika Boka, hatua moja kamwaga upupu. Kuna mtalii mmoja hivi yuko wapi siku sioni akipangwa. Kuna mtalii mmoja akaja kupanda milima, watu wakampa jezi akaigusa kamba pale pale. Ndio siku ambayo niliamini yule kocha wa Azam anajua boli. Baada ya ile kosa tu akamuita yule mtalii, njoo pumzika hapa. Kwa hiyo Shadrack Boka kwa hoja hiyo, kwa mbili mbili kwa mbili mbili tumemaliza. Lete swali la tatu kama lipo.
Asante msemaji, mmeondoa kuwapa pipa mechi majina ya wachezaji. Vipi mnaondoa na kauli mbiu, kwa maana mechi hazitakuwa na kauli mbiu kama ilivyokuwa pia kwa msimu uliopita?
No, no, no. Kauli mbiu zitakuwepo. Kauli mbiu zitakuwepo. Slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji. Na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, Fiki Kindoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia, Sheikh, wanafika wangapi mpaka sasa hivi? Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanywa kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa mwanachama. Waliolipia wanafika 600.
Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Nisamee mzee Mpili, hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela. Afu huo umri sio nini kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi. Na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes ka. Unaweza kurudisha umri. Tunataka tukodi kisiwa. Yaani cha kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzungu. Yaani nyie nisimalize uondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika. Sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni. Mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina. Kwa sababu kuna mchezaji mmoja, na huyu nimtaje tu. Kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka. Lakini press ikikaribia anajivunja. Yaani anataka kutumia message, bwana hii ya kwangu hii. Alafu ukimechi ikikaribia, sasa nitafute baka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ile ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bana hii mechi naitaka hii. Kaambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo, Diki akaniambia, unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini wewe unajivunja? Umesikia watu wamepungua unaanza kujivunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi. Swali la mwisho kama lipo kabla hatujamaliza. Swali la mwisho, maliza ndugu yangu.
Asante. Sorry kama nitakuwa nakutoa kwenye comfort zone, lakini nataka nizungumzie kwenye hili la Young C ambalo umelizungumza hapa. Kuna mtu mwanachama anaweza kawa anajiuliza, saizi nina miaka 35, mwaka huu 2024 najiunga kwenye Young C, mwakani na miaka 36. Akawa na wasiwasi kwamba yawezekana nikawa kwenye tawi kwa mwaka mmoja peke yake.
Kwa mwaka mmoja, yes, yeah.
Vipi mtu kama huyu inakuwaje? Ana wasiwasi, anatamani kulipia, lakini anajihisi kama atakuwa kwenye kipindi kifupi sana cha wanachama.
Swali zuri sana umeuliza. Na swali hili jibu lake namba 1. Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa nini kwanza tuligawa umri? Yaani tulitengeneza kategori ya 18-35. Fikiri mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi. Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza lilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18-35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao Young Africans?
Tulifanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndiyo generation au ndiyo age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho. Kwa hiyo ni age ya tumaini. Hasa hii age ya tumaini mara nyingi lazima uitengenezee mpango mkakati wa kuendana na spidi yao ambao wako nayo. Kwa hiyo tukasema hawa watu sisi tuwafikie, tusisubiri hawa watu watufikie, tuwafikie, tuwaendee kwenye maeneo ambao wanapatikana. Na wanapatikana wapi? Wapo sana kwenye digital platform. Na hii ni phase ya kwanza. Hii mlioiona ni phase ya kwanza. Hii Young Z tunataka tuitengeneze iende igawanyike, yani tuwe tuna Young Z wa Dar es Salaam peke yake, tuwe na Young Z wa Mwanza peke yake, tuwe na Young Z wa kila mkoa. Yaani tuwe na umoja wa vijana namna hiyo kwenye kila eneo ambalo wao wanaweza kufikika kwa namna yao. Sio kama umenielewa eh? Sasa huyu mtu mwenye miaka 35 ambaye kigezo kimemkuta mwishoni kwamba anatakiwa ajiunge leo, huyu ajue kwamba kwanza ataenjoy kwenye uzinduzi, ataenjoy. Ila ikifika mwakani sisi tutamtafutia tawi, yaani maeneo ambako anapatikana, kwa sababu ilikuwa na changamoto ya kujiunga, tutaanza kumpa elimu sasa, bwana, hapa ambako unaishi Salasala kuna tawi hili jirani, unaweza kujiunga nalo. Unampa elimu kwa sababu wote interest yetu ni kuisupport club kwa kuwa wanachama wa timu. Sasa huku Young Z slogan yao wanasema ujana hautaki stress. Hakuna kubana banwa huku. Hakuna kubanwa banwa. Ujana hautaki stress. Sasa huku ujana hautaki stress, usije kubana bana watu. Kamuongeza mzee Mpili, anaanza tena kutoa nahau semina. Huku anasema Young Z ujana hautaki stress, hakuna kubana banwa. Acha watu wa enjoy. Kwa hiyo tunatengeneza umri ambao watu watakuja na idea za kusupport club yao. Lakini namba mbili, kwa hapo ulipogusia shekhe, nimekueleza kwamba age hii ni age ya tumaini. Ni age ambayo inajengwa na hope. Sisi kama club ya Young Africans tunatambua umuhimu wa age hii, sio tu kwenye maendeleo ya klabu yetu, pia kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndani ya tawi hili, one of the benefit ambayo wanaweza kuipata vijana wa kujiunga na tawi hili ni opportunities. Yaani huku patakuwa na fursa nyingi ambazo individuals zinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Opportunity hatumaanishi kwamba tutagawa hela, ila tutafungua njia, tutakuonyesha fursa zilipo na wapi unaweza kupitia. Unaweza kuwa uko peke yako ndani ukawa una ndoto ya kuiendea, lakini mnapokuwa 10, mnapokuwa 20, 30, ndoto yako unawapa watu wengine nafasi ya kuifungua na kuongezea mawazo na kukupa njia. Kwa hiyo ni benefit kubwa ambayo vijana wanajiunga kwenye hili tawi wataipata. Lakini muhimu hatutaki stress. Si ndio bwana mwenyekiti? Wewe umri tayari. Godi anasumbua lakini umri. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari, hawa wote ni wanachama wapya ujue hawa. Maana pale jana tumetangaza pakaibuka watu ambao wanataka kuhama matawi yao waje kwenye tawi hili. Mkurugenzi wa idara hii Ibrahim Samuel akablock huo mfumo. Yaani huwezi kuhama. Kama wewe uko Kimara Temboni kwa Jessica, uko hapo utoki. Yaani unakomana tawi lako. Na hili pia ni tawi ambalo ukishaingia kwa umri wako huwezi kuchomoka. Yaani humo. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza maswali kwamba mimi nishajiunga tawi langu, nataka nihamie tawi langu, kaa hapo hapo. Huruhusiwi kuhama, mfumo huo umefungwa. Kaa na tawi lako, pambana nalo likue. Nafikiri nimejibu vizuri eh. Tutapata wasaa wa kuelezea, nitakuwepo hapa kama mtu ana maswali mengine, twende kwa deep tuelezane. Na nyinyi waandishi pia mnaruhusiwa. Ni tawi la vijana la Yanga. Kuna maisha baada ya hii nani? Mimi nilikuwa huko huko ndugu zangu ni Isaya.
Njooni, hata watangaza, lakini njooni. Kesho na kesho kutwa nimemaliza muda wangu wa usemaji. Wewe unafikiri injinia ataangalia wapi? Si kwenye tawi. Tawi la vijana kuna nani huko? Sasa wewe jiweke mbali na mfumo. Wewe jiweke mbali na system. Jifanye kwamba oh, mimi sitaki kuonekana. Haya. Namaliza muda wangu, fursa inakukosa. Njooni kisirisiri bala mwenyekiti na mimi niongeze huko Young Z. Ili injinia akiwa anapitia majina yake wanao vijana ambao tuko nao wa Yanga hawa hapa. Yupo humu ndani nani? Alhaji Mputa, sijui Mputa. Huyu naye tumfikirie. Kwa ni fursa kwa vijana wote wa Yanga umri wa miaka 20 mpaka 35 tujiunge. Uzinduzi tukishafika wanachama 500 rasmi. Yaani hapa kwenye usajili huo ukamilika 500, nitarudi hapa kuwatangazia uzinduzi utakuwa wapi, lini na tunakwenda vipi. Tutawaalika pia matawi mengine. Tuna matawi mengi mengi ambayo ni marafiki, tutawaalika tuje tuenjoy pamoja siku hiyo. Maana kwenye kisiwa, maana yake ukiwa huku tunaacha simu huku. Tunaacha simu zote kwenye kapu, tunavuka na boti letu. Hey.
What happened in Paris?
Stay in Paris. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.